Inasema
Akuambia haya, kula, kunywa, lakini moyo wake hauwi pamoja nawe.
kula kunywa, moyo wake hauko na wewe. Biblia inasema mstari wa 8.
Tonge lile ulilokula utalitapika.
Twende taratibu. Biblia inasema wewe tumuone ni rafiki, wewe tumuone ni mwema, wewe tumuone ni mtu ambaye anasema kula kunywa. Biblia inakutahadharisha ya kwamba kimwili ni rafiki, lakini kiroho ni muuaji. Na inasema kila tonge, wewe sikia nakwambia, wewe kijana nakwambia, utalitapika. Maana itakuja siku utalia, maana itakuja siku utajuta, maana itakuja siku ulisema ningejua, lakini mambo yalikwisha haribika. Ninanena na wewe jinsi shetani anavyowafunga watu. Kuna watu hata waliolewa mapema, lakini ni mtu alitumwa aje aifunge nafsi yako. Mtu hana imani ya Yesu Kristo, unaolewa naye anakufunga, ametumwa, ana fedha, ana nini. Na kuna mtu wanamfanyia maombi, hamfahamu na si wa kanisa hili, na yuko mbali kilomita 600 kutoka Dar es Salaam. Alinipigia simu ananiambia, nimeona namba yako kwenye YouTube, naomba uniombee. Aliongea kwa dakika 2, nikaanza kumwambia maneno fulani, afu nikasikia anaanza kulia. Akasema, mbona unayoyasema kabla sijakwambia? Nikamwambia no, kwa kuwa umetamka neno moja na Roho Mtakatifu amenipa neno jingine. Akasema kabisa, yuko mtu mmoja, 2, 3. Mchungaji unijui ila mimi ni mzuri sana. Mchungaji unijui ila mimi na elimu. Mchungaji unijui ila mimi na ajira. Lakini kanasa. Na simjui hata kumuona. Kwa hivyo hata tukikutana hivi simjui. Anaambiwa unataka nini? Ni ajabu ya kwamba amefungwa. Anasema huyo mwanaume ana miaka naye 5. Alikuja saa kusema mimi sijaenda huko. Nasema alitaka tu nimzalie. Ila sipati mimba na mimi sina tatizo na yeye hana tatizo. Nikamwambia hujasoma imeandikwa kilichotokea kwa Abimeleki? Hujasoma kilichotokea kwa Farao? Huwezi kumgusa mke wa Ibrahim, huwezi kumgusa mke wa Isaka, huwezi. Na wewe uzao wako hauko na wewe mwanaume. Hilo tumbo litazaa, lakini not with that person. Huyo ni mharibifu, huyo amekuja udondoke. Hata kama alikununulia kiwanja na akakujengea nyumba, wala hiyo sio hatima yako. Hatima ni nyingine. Shetani amefunga uzao ambao ungekuwa baraka la mia. Unatoka mashamba. Na Tommy tena mwalimu wa chuo kikuu moja vya vikuu Tanzania, binti kafungwa. Rafiki yako ni nani? Nyumbani kuna kijana mmoja alikuja juzi wiki hii tu. Nikamwambia watoto wangu, mimi nimesoma toka darasa la kwanza mpaka hivi nilivyosoma, lakini nikamwambia mnamwona huyu? Huyu ni rafiki na ni zaidi ya rafiki, ni ndugu. Wa nyumbani mwangu anajua. Nina watu wengi naofahamiana nao, lakini wote sio marafiki. Hata mama yako anaweza asiwe rafiki yako. Hata baba yako anaweza asiwe rafiki yako. Ndugu yako anaweza asiwe rafiki yako. Mmezaliwa wengi, mtu mmoja dada yako anaweza akawa rafiki yako. Mmezaliwa wengi, mtu mmoja kijana tu, pengine mnafuatana ama ya kwanza au mwisho ndio rafiki, wengine sio marafiki. Mungu akupe hiyo roho ya kuona kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, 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 haleluya.